Rais William Ruto amewaongoza viongozi wakuu serikalini na wageni waalikwa kuombea taifa katika maombi ya kitaifa jijini Nairobi. Viongozi hao wamehimiza msamaha, maridhiano na uwiano miongoni mwa Wakenya. Henry Tende aliweza kuhudhuria hafla hiyo na anatuletea taarifa hiyo kamili.
Ni muziki taratibu uliofungua maombi ya kitaifa ya mwaka huu jijini Nairobi. Rais Ruto akifika hapa akiwa ameandamana na naibu wake Rigathi Gachagua, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi miongoni mwa viongozi wakuu serikalini. Viongozi mbalimbali waliotunukiwa nafasi wakiombea taifa, hasa wakati huu nchi inapokabiliwa na changamoto sihaba.
Heavenly Father, we pray that in every part of this country we exercise unity, we love each other, take care of every soul that you have created.
Maombi ya mwaka huu yakijiri wakati taifa limegawanyika katika misingi ya siasa kuhusiana na masuala muhimu nchini kama mswada wa fedha wa mwaka 2023 pamoja na ada ya nyumba. Tofauti hizo zikiwa sababu mojawapo ya viongozi wakuu wa upinzani kususia maombi ya leo. Sherehe za leo zikinakili semi za mwito wa maridhiano na msamaha baina ya viongozi na Wakenya kwa jumla.
I want to remind all of us leaders about the expectations that the people of Kenya have, that we love our country dearly and will do our part individually and collectively to make Kenya work and succeed in promoting the well-being, the dignity, and the liberty of all our people.
Reconcile to one another in forgiveness, facing those we perceive to be our enemies, willing to put aside what we think of as our positions, laying down as he did the grandeur of our estate, and facing those we utterly dislike for the sake of our people, for the sake of our communities, for the sake of our nations, for the sake of our world.
Kila aliyesimama kuongea akifahamu fika umuhimu wa maridhiano, msamaha na uwiano katika mustakabali wa taifa. Viongozi mbalimbali wakitaka tofauti za kisiasa zisitishwe kwa ajili ya taifa.
We cannot face forward if we do not forgive that which has transpired from the past. Forgiveness doesn't mean that the other person is right. But forgiveness liberates us. Forgiving other people is one of the greatest proofs of love. It's wiser to forgive and forget than it is to hate and remember.
Wanapoungana kwa maombi kuliombea taifa kipindi hiki kigumu ambapo nchi inapitia magumu ya kila aina, ni matumaini ya Wakenya kuwa maombi haya yatafikia Mwenyezi Mungu ili kupatikane suluhu kwa majanga yanayokumba nchi na zaidi ya yote kuwe na amani na upendo nchini. Henry Tende, Look Up TV, Nairobi.